Nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Wapo wengi ambao wanaweza na pengine walistahili kufanya shughuli hii, lakini kwa namna pekee na kwa upendeleo wa hali ya juu mmenipa mimi heshima hiyo, na washukuruni sana. Wakati nimeambiwa kwamba natakiwa kuja kuongea, Bi Neema Msita alininong'oneza akasema, Mheshimiwa Waziri, najua unaenda kuongea pale, naomba kaongee kama waziri na sio kama mwanachama wa Simba. Lakini niseme Neema, ni ngumu sana kunitenganisha mimi na Simba, sababu ndio klabu niliyochagua kuipenda. Huu waziri utaisha, lakini mimi nitabakia kuwa Simba. Tumekutanika leo mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa za Simba na Vodacom. Kama ilivyo kawaida, mara zote Simba amekuwa mbunifu wa kubuni mambo mbalimbali katika kuendeleza klabu. Katika historia, timu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya Afrika Tanzania ilikuwa ni Simba. Lakini pia kucheza Champions League group quarter final alianza Simba. Na alisema hili ili na wengine waone wivu, wakiona wivu nao waige mafanikio ya Simba waweze kufikia kuwa timu ya sita kwa ubora barani Afrika au zaidi ya hapo. So mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuziona timu zikiwa kwenye nafasi za juu kabisa barani Afrika. Yaani zile nafasi ambazo ninaweza nikazihesabu kwa vidole vya mikono yangu. Ikizidi vidole unanipa kazi ngumu sana sasa kuhesabu. Ubunifu huu wa Simba na Vodacom ni jambo sio tu la kuiga, lakini pia la kupongezwa, kwa sababu ili timu iendelee inahitaji wachezaji, inahitaji miundombinu ya michezo, inahitaji washabiki, lakini muhimu zaidi inahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo ubunifu huu unakwenda kutupatia mashabiki wengi zaidi, wanachama wengi zaidi, lakini unaenda kutupatia rasilimali fedha ambayo tunahitaji sana. Na ili tupate mafanikio katika michezo lazima kuwe na uwekezaji. Na mwekezaji ni nani? Mwekezaji namba moja ni mwanachama na mshabiki. Hili napenda kulisisitiza sana, kwa sababu sisi wa Tanzania, na hii kwa vilabu vyote, hatutaki kuwekeza katika vilabu vyetu, ila tunataka tukae kwenye mitandao ya kijamii na kukosoa kweli kweli. Sasa uwekezaji si lazima uchukue fedha uweke kwenye klabu yako unaipenda. Uwekezaji uko wa namna nyingi. Unapohudhuria uwanjani kwenye mechi, ule ni uwekezaji, kwa sababu unanunua tiketi na unaichangia timu yako. Unaponunua jezi ya klabu yako, huo ni uwekezaji, kwa sababu klabu yako itanufaika na jezi hizo. Na ndio maana katika mechi zile za robo finali za Champions League, mimi kama waziri nilisimama nikasema atakayeingia na jezi ya Ahly au ya Mamelodi aje na passport. Wachambuzi wetu kama kawaida yao wakaingia mitandaoni waanza kuchambua sana, Mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Mimi ni waziri wa michezo wa Tanzania, sio waziri wa michezo wa Afrika Kusini, sio waziri wa michezo wa Misri. Kwa sina wajibu wowote wa kisheria au wa kivinginevyo kuzisapoti timu nje ya Tanzania. Kwa hizo timu za nje nikiziletea ugumu na nikizipiga mizengwe ndio nafanya kazi yangu vizuri. Na mliona zile mechi mbili, mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi ya Simba na Ahly, jezi za wapinzani zilikuwa chache sana, na misheni yetu kama serikali ilifanikiwa. Wanufaikaji wa kauli ile wala sio serikali, ilikuwa ni vilabu vyetu ambavyo vinastahili kuuza jezi na vifaa vingine kwa wingi ili wajipatie fedha nyingi zaidi. Lakini wawekezaji wengine katika soka ni wadau au wabia ambao wanachukua fedha zao na kuamua kuwekeza katika vilabu vyetu kwa lengo moja, kuvisaidia vilabu vyetu vifanye vizuri, lakini pili, na wao waweze kupata visibility kutoka kwenye vilabu vyetu. Hapa leo tuna mdau mmoja muhimu sana. Mdau huyu anaitwa Vodacom. Naomba tumshangilie na tumpigie makofi sana. Sio kila mdau anakuwa na nia na anatekeleza uwekezaji katika michezo. Anapojitokeza mdau, kazi yetu sisi ambao ni wanachama wapenzi wa Simba Sports Club ni kumuunga mkono mdau huyo ili apate moyo wa kuwekeza zaidi. Lakini wadau hawa hawaji tu, kuna vitu vinawafanya waweze kwenda kwenye klabu fulani. Moja, wanaangalia swala la utawala bora. Wanajiuliza, hivi tukiweka fedha yetu pale itakuwa salama? Tukiweka fedha yetu pale itatumika kama inavyostahili? Kwa hiyo swala la uongozi bora, la utawala bora ni muhimu sana ili kuvutia wadau kama Vodacom na wengine. Tukiacha utawala bora tutawakimbiza hao. Sasa tunaposema utawala bora, wengi wanamwangalia ndugu yangu Mangungu, wengi wanamwangalia ndugu yangu Imani. Utawala bora wa leo katika vilabu unaanza kuhesabiwa toka kiongozi wa juu mpaka mwanachama wa mwisho. Kila mtu anahusika na utawala bora. Tunapokwenda uwanjani kama mashabiki, tukifanya fujo, tukang'oa viti, tukatukana watu, wanasema hapa hakuna utawala bora. Lakini aliyong'oa viti sio Mangungu, aliyotukana watu kule sio Mangungu, ni sisi mashabiki. Kwa hiyo swala la utawala bora linatuhusu sote, linawahusu viongozi, linawahusu wanachama, linawahusu mashabiki. Hata mwanachama kulipa ada yako kwa wakati ni sehemu ya utawala bora. Sasa hivi inabidi tuweke utaratibu. Mwanachama akikosoa sana, tunaanza kujiuliza namba yako ya wanachama, je, umelipa ada ya wanachama? Kama umelipa ndio tunapokea maoni yako. Kama hujalipa tutakwambia kaka, hebu subiri kwanza kalipe, afu ndio tupokee maoni yako. Tunataka tuwe na utawala bora ili Vodacom na wengine waweze kuvutiwa. Lakini Vodacom wamekuja kwa sababu ya ubora wa Simba. Simba ni klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Vodacom wamevutiwa na mafanikio hayo. Simba amecheza Champions League na Confederation Cup kwa miaka 6 mfululizo. Yaani sio kwa kubahatisha.
Kwa miaka 6 mfululizo. Huwezi ukacheza miaka 6 alafu ukasema umebahatisha. Nilialikwa kwenye mkutano mkuu wa watani wenu Dar es Salaam Yanga Africa. Niliongea pale. Moja kati ya jambo nililolisema ni kwamba wanasimba wanatakiwa kuelewa katika ligi iliyokwisha Simba hajashuka kiwango, isipokuwa wapinzani wa Simba Yanga na Azam wamepandisha kiwango. Ukitaka kujua hilo, nenda kwenye takwimu tu. Nenda kwenye takwimu tu. Takwimu za Simba katika msimu huu uliopita hazitofautiani na takwimu za miaka ya nyuma, ila Yanga na Azam wamepandisha takwimu zao. Na ndio maana kama unasema kwamba Simba ilikuwa mbovu, timu mbovu inacheza robo finali ya Champions League. Timu mbovu inashinda goli 6 kwenye Champions League. Hiyo sio timu mbovu. Ila sasa na kila sababu ya kuiangalia klabu yetu, kwa sababu wapinzani wameongeza uwezo na sisi lazima tuongeze uwezo. Na kwa hizi mashine ambazo Ahmed Ally ametuambia hapa, mashine za ukweli, nadhani ligi inayokuja itakuwa na ushindani mkubwa sana. Wanasimba wana hamu ya kuwaona wadau hawa uwanjani. Lakini takwimu sio za uwanjani tu. Maana hapo nimeongelea takwimu za uwanjani. Kuna takwimu za kiutawala. Kiutawala, Simba ana mfumo mzuri sana wa utawala. Na kwa mfumo huu wa Simba uwezekano ni mkubwa sana wa kwenda mbali. Tuna CEO mzuri, tuna watendaji wazuri ambao tuna imani nao. Nachokipenda zaidi katika mfumo wa utawala wa Simba ni ule uhuru wa kukosoana. Yaani tunapofanya vibaya watu wanakosoa, wanasema. Na hiyo ni muhimu sana katika kuleta maendeleo. Na hiyo ni alama ya utawala bora. Ukiwazuia watu wasiseme, wasikosoe, utajua madhaifu yako katika uongozi. Na tunaporuhusu waseme, wakosoe, lakini kwa star, ndipo tunazidi kuimarisha na uongozi wa Simba unakuwa mzuri zaidi. Ningeomba vilabu vingine vyote vya Premier League na Championship waige mfumo wa utawala na uongozi wa Simba. Lakini takwimu nzuri pia zinaonekana kwenye mapato, zinaonekana kwenye bajeti. Mwaka 2017 wakati ndo tunaanza kupiga hodi kwenye Champions League, bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 1.5. Ndio bajeti ya Simba, bilioni 1.5. Hivi sasa bajeti ya Simba ni bilioni 20 kwa mwaka mmoja. Lakini kwenye mapato pia, mwaka jana mapato yalikuwa ni bilioni 13. Mwaka huu mapato ni bilioni 20. Ndio maana nasema takwimu za Simba ndani na nje ya uwanja ziko vizuri. Jipigieni makofi sana. Takwimu hizi zinafanya Simba iwe brandi kubwa ya soka Tanzania na Afrika. Na ndio maana brandi kubwa ya mawasiliano Vodacom imeamua kushirikiana na brandi kubwa ya soka Simba. Brandi mbili kubwa Zinatengeneza kolabo. Kolabo muhimu sana ambayo itaifanya Simba inufaike, itaifanya Vodacom inufaike. Lakini ili manufaa haya yawe makubwa zaidi, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wana kila sababu ya kuunga mkono juhudi hizi za brandi mbili kubwa katika kuleta maendeleo ya soka hapa Tanzania. Juhudi ambazo sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa jemedari mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan tunazisisitiza na tunaziunga mkono. Tunaamini juhudi hizi zikipata baraka za wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba itafanya Simba iweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa na hatimaye kuiletea sifa nchi yetu. Katika kolabo ya brandi hizi mbili tunakuja na mazao mawili. Zao la kwanza ni bando la Simba, lakini zao la pili ni Simba Mastori. Sisi Watanzania kwa ujumla wetu ni wazuri sana wa kutumia bando. Sasa badala ya kuchukua bando za kawaida, hivi sasa wana Simba wote kuanzia leo tutumie bando la Simba. Na mimi hapa hapa leo nitaomba niunganishwe kwenye hilo bando la Simba kabla sijatoka.